Ninakukaribisha sasa kwenye mjadala wetu wa siku ya leo. Kama nilivyokuahidi, tunaangazia leo kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kikao hiki, msikilizaji, kilifunguliwa jana Jumanne kwa mjadala mkuu wa ngazi za juu na kitamalizika Septemba 23. Mkutano huu unafanyika katikati ya changamoto kubwa za uhusiano wa kimataifa, vita vya Mashariki ya Kati, mzozo wa Ukraine na misukosuko ya kisiasa katika eneo la ukanda wa Maziwa Makuu. Lakini ajenda inayovutia macho zaidi ni utekelezwaji wa ahadi za mataifa kuitambua Palestina kama dola huru, huku Israel ikiendeleza mashambulizi Gaza na ujenzi wa makazi mapya Ukingo wa Magharibi pia unaendelea. Hadi Septemba mwaka huu wa 2025, mataifa 147 kati ya 193 wanachama tayari yameitambua Palestina. Swali ni je, utambuzi huu unaweza kusogeza mbele ndoto ya uhuru wa Palestina au kuimarisha wazo la suluhu la mataifa mawili? Katika mjadala huu ninaungana na wachambuzi wetu Muberwa Bandio akiwa huko nchini Marekani. Karibu sana Muberwa, kama unatusikia.
Asante sana, nashukuru kwa hapa.
Na tuko pia na Musa Abdul Fatah akiwa huko Tehran, Iran. Karibu sana.
Asante sana.
Ninaanza moja kwa moja. Alipofungua kikao hicho jana Jumanne, rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Annalena Baerbock alisema ulimwengu unakabiliwa na mizozo mbalimbali na kwa maana hiyo unaohitaji Umoja wa Mataifa. Ninaanza na wewe Muberwa, unadhani umoja huu wa Mataifa ulioanzishwa mwaka 1945 ndio tunaouhitaji sasa katikati ya changamoto zilizopo? Muberwa, tafadhali, kama unatusikia.
Yes, samahani, nilikuwa niko mute. Hapana, si Umoja wa Mataifa ule, malengo hayaonekani kuwa yale, lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa hivi changamoto kubwa ambazo zinaikumba dunia zote zina ama kwa asilimia kubwa zinahusisha mataifa ambayo yana kura ya turufu. Kwa hiyo inakuwa ngumu pia kuelekea kupata suluhisho. Kwa hiyo kuna mtazamo mpya wa Umoja wa Mataifa ambao unatakiwa, ikiwa ni pamoja na kuangalia kuhusiana na zile nchi tano katika kura ya turufu, lakini namna ambavyo tunaweza tukapata ushawishi na ushiriki wa mataifa mengine yasiyo ya upande wa magharibi kuweza kuona namna ambavyo tunaweza tukasogea, lakini pia namna ambavyo dunia imebadilika. Wakati Umoja wa Mataifa unaanza kipindi kile, ilikuwa ni kama ambavyo katika sisi watu wa habari tulikuwa tuna idhaa ya taifa ambayo ilikuwa inaaminika kwa kila kitu, ilikuwa inaleta taarifa ambazo zilikuwa ni kama vile haziojiwi na kila kitu. Lakini hivi sasa kwa namna dunia ilivyobadilika, watu wanaweza kuona vitu zaidi ya kile ambacho kinaitwa na Umoja wa Mataifa. Nguvu imepungua, ushiriki nao kidogo ni kama vile unazidi kuwa hafifu, na namna ambavyo baadhi ya mataifa kama Marekani yanaanza kujitoa hasa katika kuweka kuonekana kutaka kushiriki kile ambacho kilikuwa awali ndio sehemu ya mchango wao kwa dunia, inayofanya Umoja wa Mataifa pengine niseme uwe dhaifu kuliko ambavyo ulikuwa miaka mingi.
Uwe dhaifu. Na kwa kidogo sana, unadhani kipi kikubwa ambacho kinaweza naamini baada ya hayo yote kunahitajika mageuzi makubwa ili huu tunaoita Umoja wa Mataifa uweze kukabiliana na haya ambayo yanaendelea kujitokeza sana kwa sasa. Kipi unadhani kinaweza kikafanyika? Kwa ufupi tu kabla sijaenda kwa Fatah.
Kwanza ni kuangalia kwamba je, wale mataifa matano ndio mataifa ambayo yanastahili kuwa na nguvu duniani, lakini pia kwa mtawanyiko na namna ambavyo imekuwa, na ukiangalia maendeleo, huu mkakati wa maendeleo endelevu na tunakoelekea kuelekea mwaka 2050, asilimia kubwa ya watu na mahitaji yatakuwa mahala ambapo hawa watu mataifa matano hayapo. Kwa hiyo upo uwezekano kwamba watakuwa tena hawa save ama hawatumikii hitaji la kidunia kupitia Umoja wa Mataifa kama ambavyo ilikuwa miaka 80 iliyopita.
Asante sana Fatah. Kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kinafanyika safari hii katikati ya kile kinachosubiriwa kwa hamu kubwa, mataifa kuitambua Palestina kama dola huru. Tayari mataifa makubwa kama Ufaransa, Uingereza, Australia, Kanada, Ubelgiji na mengineyo yameahidi kutangaza hili kwenye kikao hiki. Hii ni mara ya kwanza kwa hali kama hii naweza kusema kushuhudiwa kwenye kusanyiko hili. Ulimwengu utarajie nini?
Hatua hii ni hatua ya kidiplomasia na hatuwezi kuidharau kusema kwamba haiwezi kuwa na taathira yoyote chanya katika harakati za Wapalestina kutaka kuwa na taifa la uhuru. Lakini kutokana na mazingira ya sasa yalivyo katika Mashariki ya Kati na hasa katika ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan, hatua hizi tunaweza tukasema kwamba zinachukuliwa kwa kuchelewa na zinachukuliwa katika mazingira ambayo kile ambacho hasa kinahitajika sicho kitakachoweza kuifanya Palestina ipate haki zake, yani kuitambua kwa njia ya kidiplomasia tu kama ni taifa huru, kwa sababu unapozungumzia taifa huru au dola kwa maana ya state, lina masharti yake, na sharti moja la msingi sana Ni kuwepo na idadi ya kudumu ya watu katika eneo maalum. Yani hiyo nchi ambayo inajulikana kama ni state lazima iwe na eneo lake maalum ambalo inaendesha masuala yake. Hali iliyopo hivi sasa Gaza inaashiria kutaka kuwahamisha Wapalestina wote wa eneo lile, na kwa upande wa ukingo wa Magharibi, kile ambacho Israel inaendelea kukifanya hivi sasa ni kwamba nako pia imekusudia kulipora eneo lote la ukingo wa Magharibi, na kwa upande wa Jerusalem Mashariki ambako ilitazamiwa kwamba ndiko uwepo mji mkuu wa Palestina, huko nako tayari kutokana na ushawishi na mashinikizo ya Marekani, Israel imeshajitangazia kwamba Jerusalem yote mashariki na magharibi inabaki kuwa ni mji wa mkuu wa milele wa Israel. Kwa hivyo katika uhalisia wa kivitendo, suala la kuwepo kwa dola huru la Palestina sasa linaonekana kuwa ni la kufikirika au la kidhahania zaidi kuliko kuwa ni la uhakika halisi.
Na katikati na hatua hii inachukuliwa kama sehemu ya lile shinikizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu kwamba kunapokuwa na suluhisho la mataifa mawili ikimaanisha Palestina na Israel, basi kutapatikana suluhu ya mzozo ambao umekuwa ukijirudia rudia mara kwa mara. Sasa katika hayo ambayo unayaeleza, inawezekana hii itakuwa ni kazi bure hata katika kufikia huu uwezekano wa kufanyika suluhu kupitia mataifa mawili, tena kukiwa na upinzani kati ya washirika wawili, Marekani na Israel yenyewe.
Bila shaka katika hali hii ya sasa, hata kama Ufaransa, Kanada, Uingereza, Ubelgiji kama ulivyoashiria kwamba zote hizo zitaitambua, bali hata kama mataifa yote ya dunia yaliyobakia, kwa sababu sasa hivi Palestina inatambuliwa na zaidi ya robo tatu ya mataifa yote ambayo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Na ukiangalia ni kwamba sasa hivi msukumo wa kimataifa wote unataka itambuliwe nchi ya Palestina, na nchi zote takriban ulimwenguni zinatilia mkazo suala la kuasisiwa mataifa mawili au mfumo huu wa suluhisho la madola mawili ya Palestina na Israel. Lakini Israel imeeleza hadharani wazi wazi kwamba hilo jambo haikubaliani nalo na halitatekelezeka, na Marekani ambayo ni mwanachama wa kudumu katika Baraza la Usalama imeshaeleza wazi kwamba hilo ni jambo ambalo italipinga moja kwa moja, na hata tumeona wakati Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alipotangaza msimamo wa kuitambua Palestina, Rais Donald Trump wa Marekani alitoa kauli ya kejeli kuonyesha kwamba hatua hiyo si lolote si chochote kusaidia kufanikisha ndoto ya Palestina.
Ni maneno matupu. Mubelwa, mbali na hayo mashambulizi ya kuvuka mipaka nayo ambayo yanashuhudiwa sasa kuendelea kuongezeka, tumeona lile la jana ambalo limefanyika Qatar, na kabla ya hapo Israel tayari ilishambulia Iran, Lebanon na kwingineko. Mashambulizi kama haya yanayovuka mipaka na yanayoshuhudiwa kwenye vita, pengine tunashuhudia pia hata kwenye vita vya Urusi na Ukraine na hata huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baraza Kuu ni chombo kikuu cha majadiliano cha Umoja wa Mataifa. Linapofanya kikao chake wakati huu, lipi jipya ambalo labda linaweza kuafikiwa hapa kwa kuangazia sasa huu ukiukwaji wa kisheria ama sheria za kimataifa unaofanyika baina ya mataifa haya hasa yanayofanya mashambulizi hata kwenye mataifa mengine?
Sidhani kama kuna jipya ya kuweza kuangazia. Tunajua kwamba kutoka kuna hotuba, kutoka kuna maonyo, kutoka kuna kulaani na mambo mengine ambayo yataendelea, lakini utambue kwamba bado hasa katika Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa, ili baadhi ya hatua ziweze kuchukuliwa, wapo watu ambao wanaweza wakaweka upinzani, na tayari kama unaona Russia akiwemo katika sehemu ya kura ya turufu, Marekani akiwemo katika sehemu ya kura ya turufu, na hao wanahusika kwa namna yoyote, iwe ni vita vya Ukraine au hapa tunazungumzia kuhusiana na vita vya Mashariki ya Kati. Kwa Marekani tu kuiunga mkono Israel na kuweka kura ya turufu, na tumeona kwa miaka mingi namna ambavyo wamekuwa upande ule ambao bado ndio kulalamikiwa. Sijui kama kuna kitu kinaweza kikafanyika, kwa sababu hazitotokea hatua za kupeleka jeshi, hazitotokea hatua madhubuti za kuweza kusimamisha hili, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao wanaweza kulikwamisha ni kama ananufaika na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa bahati mbaya tutaendelea kusikiliza hotuba, tutaendelea kusikiliza kulaani, tutaendelea kusikiliza maonyo na vitu vingine, lakini sioni suluhisho likitoka katika nchi hizi, hasa katika nchi hizi tano ambazo Marekani tayari ameshakuwa upande wa Israel miaka nenda rudi.
Upande wa pili niko na Najat, amekuwa akifuatilia pia wasikilizaji wetu. Najat, wanasema nini labda kabla sijaendelea kuwauliza mawili matatu wa wachambuzi wetu?
Shukran sana. Monfrey anasema hapo hakuna kikao bali ni taratibu za Marekani kutetea na kukandamiza nchi zenye rasilimali. Lakini kuna swali hapa kutoka kwa Jafari Kopo, anasema kwa nini maonyo mazungumzo haya hayatekelezeki ikiwa hiyo ni sehemu inayotarajiwa kutoa maamuzi? Lilian.
Fatah, kama umeisikia unaweza ukazungumzia hayo pia, lakini rais wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa anatarajiwa kuhutubia kwenye mkutano huu, na hii itakuwa ni mara ya kwanza katika zaidi ya miaka 50. Sitapenda kwenda kwa undani zaidi kwa sababu ya muda. Uongozi mpya wa Syria umekuwa ukisaka kutambulika kimataifa na kuomba misaada ya kiuchumi ili kuijenga upya nchi baada ya hatua kama za kuondolewa vikwazo vya kimataifa na mataifa makubwa. Nini anachoweza kuondoka nacho hapa?
Serikali ya sasa ya Syria inayoongozwa na Ahmed Sharaa, ambayo ni serikali tunaweza tukasema kwamba ni ya mpito, imepata msukumo na uungaji mkono mkubwa wa kimataifa kuanzia madola ya magharibi na vile vile madola au nchi za Kiarabu hasa katika Mashariki ya Kati na maeneo kwingineko. Kwa hivyo kwa sasa tunaweza tukasema kwamba ni serikali ambayo ina msukumo wa kimataifa, na bila shaka kukubalika kwake kwa mtazamo wa misaada ya kiuchumi, kuondolewa vikwazo, itaweza kupiga hatua. Lakini kile ambacho serikali hii inakabiliwa nacho kama ni changamoto kubwa zaidi ni suala la kuweza kuunganika kama taifa moja na wananchi wake kuwa katika sura ya kwamba ni taifa kamili. Kwa sababu nini tumeshuhudia tokea kuangusha utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria? Tulichoshuhudia ni tatizo lile lile kwamba Israel pamoja na kwamba inakalia kimabavu miinuko ya Golani ya Syria, tayari imeshaongeza upande wa kusini wa Syria kuvamia maeneo yake, na imekuwa ikitangaza wazi kwamba inaongoza harakati za kushawishi jamii ya wachache wa Druzi wajitenge na serikali ya Syria, na ikiwezekana vile vile hata kuunga mkono harakati za Wakurdi wa Syria ili kuweza kujitenga na kuifanya nchi hiyo igawike mapande. Kwa hivyo changamoto ambayo naweza nikasema kwamba kwa upande wa kisiasa na kidiplomasia serikali ya Syria inaweza ikapiga hatua nzuri kama ambavyo tumeona tangu ulipoangushwa utawala wa Bashar al-Assad. Lakini kwa mtazamo wa utulivu na uthabiti wa kisiasa ndani ya nchi, pamoja na kwamba hivi sasa nchi hiyo inaelekea kwenye uchaguzi, ni jambo ambalo linabaki kuwa changamoto kutokana na kile ambacho kinaonekana ni hali ya ajabu ya namna ambavyo Israel inavamia kila maeneo na kila ardhi za nchi za Mashariki ya Kati ilizopakana nazo.
Asante sana. Kwa sekunde tafadhali, nyote wawili, tumesikia wafuatiliaji wetu wakionyesha ni kana kwamba hiki kikao ni kama kazi bure. Mnaweza mkawaambia nini kwa sekunde tafadhali? Bandio.
Nafikiri kikao kinaweza ikawa na maadhimio, lakini niseme tu kwamba katika wakati tuliopo hivi sasa na katika kile ambacho kinatawala dunia hivi sasa, ni kweli kwamba hatudhani kwamba kunaweza kukawa kuna maazimio makubwa ya mabadiliko katika mambo ambayo tunaona hasa katika vita kama Israel na maeneo ya Palestina.
Ya Palestina. Na Abdul Fattah?
Tutakachoona zaidi ni kwamba kwa mara nyingine tena jamii ya kimataifa na ulimwengu utaonyesha wazi wazi kwamba ni kwa namna gani unaunga mkono kidiplomasia haki za Wapalestina, lakini wakati huo huo itaonyesha au utaonyesha Umoja wa Mataifa kwamba hauna makali au hauna nguvu ya kuweza kuchukua hatua za kivitendo kuweza kushughulikia lile jambo la msingi au jukumu la Umoja wa Mataifa la kuhakikisha amani na usalama na uthabiti unatawala katika ulimwengu wetu huu.
Nashukuru sana kwa kuungana nasi, nashukuru sana kwa uchambuzi huo na ninakushukuru sana.